Yesu alipopaa juu akatimiza ahadi yake alowapa wanafunzi wake kwamba mlinzi ajaye, kwani ndiye Roho Mtakatifu aliyekuja toka mbinguni kutulinda. Mara Yesu alipopaa juu akatimiza ahadi yake alowapa wanafunzi wake kwamba mlinzi ajaye, kwani ndiye Roho Mtakatifu aliyekuja toka mbinguni kutulinda. Japo dhiki za tusonga ndugu, tuweze kumwomba Mungu mkuu atujalie na Roho wake awe kiongozi wetu, ili atuonyeshe njia ya wokovu. Maana akituacha tutaangamia, maana akituacha tutaangamia. Japo dhiki za tusonga ndugu, tuweze kumwomba Mungu mkuu atujalie na Roho wake awe kiongozi wetu, ili atuonyeshe njia ya wokovu. Maana akituacha tutaangamia, maana akituacha tutaangamia. Leo nawasihi wenzangu, tuitunze mioyo yetu, ili Roho Mtakatifu apate kuishi kwetu. Tuyaepuke yale mabaya, tumshinde Ibilisi, ili aletapo majaribu tuweze kushinda. Leo nawasihi wenzangu, tuitunze mioyo yetu, ili Roho Mtakatifu apate kuishi kwetu. Tuyaepuke yale mabaya, tumshinde Ibilisi, ili aletapo majaribu tuweze kushinda. Japo dhiki za tusonga ndugu, tuweze kumwomba Mungu mkuu atujalie na Roho wake awe kiongozi wetu, ili atuonyeshe njia ya wokovu. Maana akituacha tutaangamia, maana akituacha tutaangamia. Japo dhiki za tusonga ndugu, tuweze kumwomba Mungu mkuu atujalie na Roho wake awe kiongozi wetu, ili atuonyeshe njia ya wokovu. Maana akituacha tutaangamia, maana akituacha tutaangamia. Japo dhiki za tusonga ndugu, tuweze kumwomba Mungu mkuu atujalie na Roho wake awe kiongozi wetu, ili atuonyeshe njia ya wokovu. Maana akituacha tutaangamia, maana akituacha tutaangamia.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine tena pamoja nawe mtazamaji katika kipindi hiki cha Biblia Husema, mahali tunajifunza neno la Mungu.
Kufuatia yale ambao Mungu amenena na imeandikwa katika Biblia, sio katika mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo tunakukaribisha. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami ni Elizabeth Mdeheri na napenda kuwasalimu watazamaji wetu wote. Hamjambo na karibuni katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Na kabla tuanze, hebu tumwalike Yesu awe mwalimu wetu. Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa ulinzi na upendo wako mwema, kwa kuwa umekuwa pamoja nasi wiki nzima. Umekubali tuweze kufikia siku ya leo. Tumeketi chini ya miguu yako sisi na mtazamaji ili tuweze kujifunza neno lako. Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu na mtafsiri, tuweze kuyaelewa haya maneno kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye na hata katika ufalme wako. Ombi letu na shukurani kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo bado tunaendelea, tulikuwa tunaendelea na maswali hapo kama sabato tatu hivi tumekuwa tukijaribu maswali, kujibu maswali. Swali ambayo tulimaliza naye, ingawa kuna zingine lakini tuta break ili tuangalie tena topics zingine ambao pia ni ngumu na ni muhimu, alafu tena tutarudia kuendelea na maswali. Swali ambao tulikuwa tumemaliza naye, unakumbuka tuliulizwa juu ya mitume. Tukaona ya kwamba mitume, Biblia inasema kuna mitume 12 peke yake, na hao wengine ni fake, wanajifanya tu kuwa mitume kwa sababu hata majina yao, majina huko mbinguni kuna majina ya 12 peke yake ambao tulisoma katika Ufunuo 22. Hakuna tena wao wengine ambao ni Waafrika, ikiwa ni Wajaluo ama Wakikuyu ama nani ambao wanajiita mitume, ujue ya kwamba hapo kuna tatizo. Kwa sababu watu wa mataifa hawakuwa na mitume. Mitume alikuwa ni mmoja ambao ni Paulo, ambao alitumwa kwa watu wa mataifa. Wengine walikuwa Waisraeli wote. Kwa hivyo Biblia ikakataa mambo hayo. Ndio, lakini pia hakuridhika vile, akasema, akatuma ile mafungo ingine ambayo inaonyesha ya kwamba Barabas pia alikuwa ni mtume, lakini hiyo tutaangalia baadaye. Barabas na Mathias walikuwa watu wawili ambao walikuwa wamewekwa kupigiwa kura ili chukue nafasi ya Judas ambao alikuwa ametoka kati ya hao 12. Lakini tukaona ya kwamba kupigiwa kura peke yake haifanyi mtu awe mtume. Mtume anachaguliwa na Yesu mwenyewe. So akaja akachagua Paulo kuchukua nafasi ya Judas. Hao wengine ni wanafunzi pamoja na sisi, hata ikiwa pastor, ikiwa nabii, nani, mtu yote hawa ni wanafunzi.
Wote ni wanafunzi.
Hiyo ndio kitu ambayo nataka tujue hivyo. Lakini Biblia inasema ukisoma Kumbukumbu la Torati 30 aya 13 hadi 15 hadi 19, Mungu anasema nimeweka mambo mawili mbele zako na ufanye uchaguzi yale ambayo unaona ni mzuri. Na akasema kuna njia nzuri ambayo ya uzima ambao ni Yesu. So kila wakati tutakuwa na njia mbili ambayo inatakana uchague. Na afadhali uchague yale ambayo imeandikwa katika Biblia. So mbele yako kuna ile ambao ni mitume hawa 12 wa kweli na mitume hawa bandia ambao ni wamejiwekea, ambao ni wanaitwa ni brokers, kazi yao ni kutafuta pesa.
Kweli wenye mnajiweka.
So kati yetu chagua kati ya hao watu wawili, lakini afadhali tuchagua hawa 12 kwa sababu Biblia inasema tumejengwa juu ya misingi ya hawa 12, sio hawa brokers. So leo tunataka tuangalie, tuanze topic nyingine ambayo pia ni na swala nyeti, topic ambayo inasumbua sana watu wengi, na hiyo ni topic ni kuhusu juu ya Utatu Mtakatifu. Watu wengine wameinterpret kama ni Trinity, wengine wanainterpret kwa njia mbalimbali. Lakini sisi tunataka tuone Biblia inafundisha nini kuhusu Utatu Mtakatifu. Je, wengine wanaelewa ya kwamba kuna Mungu watatu ambao Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hao ni watatu. Sasa ukihesabu hawa wanafika tatu. Na hiyo tutakuja tujifunze Biblia, je, inaongea juu ya Mungu watatu ama Mungu ni mmoja tu? Haya, wengine pia wanaelewa ya kwamba ni mmoja, lakini anaendelea ndani ya hawa watatu. Hiyo pia tutakuja kujifunza ni nini hii. So tunapoangalia hii topic ujue ya kwamba watu wanaelewa kwa njia tofauti tofauti. Ukiuliza Muislamu juu ya mambo hayo atakueleza mambo mengine. Ukiuliza Myahudi juu ya utatu atakueleza kingine. Ukiuliza madhehebu Mkristo, madhehebu tofauti tofauti watakueleza kwingine. So leo tunataka tuangalie, tuanze introduction, kwa sababu tutaendelea nayo kwa muda. So tutaenda polepole, nawe pia mtazamaji uende pamoja nasi ili sisi sote tuelewe hii mambo ya uungu ni nini. Kwa hivyo mwalimu, tungependa tuanze kuangalia hii utatu ambao tunaongea, utatu mtakatifu ni nini hii?
Ni nini?
Wengine wanasema Trinity. Hii Trinity ni nini?
Wale wasomi wanasema Trinity kwa ufupi yani. Lakini sasa wacha tuangalie Utatu Mtakatifu ni nini. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nitasoma sura ya 5 mstari wake wa 7 na wa 8, ambao unasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hivyo tunaona katika ushuhuda wa mbinguni kuna Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Utakubaliana nami mtazamaji wetu ya kwamba Neno ndiye Yesu. Ukisoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14 anasema, naye Neno akafanyika mwili, alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hivyo ni watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sasa hapo ndio tunasema utatu, sababu Biblia inasema watatu hao ni umoja. Umoja, hawasemi ni wamoja, anasema ni umoja, yani mmoja. Kwa hivyo utatu umekamilika kwa mmoja. Ndio unasikia wasomi wanasema Trinity ama Utatu Mtakatifu. Wacha tuone katika Mathayo 28:19, Yesu naye anasemaje anapokuwa hapa duniani na karibu na kuondoka kabisa. Alitaka wasahau huu utatu ama waendeleze kuwa ushuhuda, washuhudie mambo yanayoendelea hapa duniani ama la. Nitasoma Mathayo 28 mstari wake ni wa 19. Unasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Najua wengine walisema Baba ni cheo, Mwana ni cheo, Roho Mtakatifu ni cheo. Lakini Biblia inasema ni jina. Wewe unabadilisha unasema ni cheo. Wewe walisema katika maandiko usitoe, usiongeze. Wacha vile iko, tukubali hivyo, maana sisi hatukuweko maneno haya yakisema. Kwa hivyo Yesu anathibitisha akisema ya kwamba lazima watu wabatizwe kwa ushuhuda wa hawa watatu ambao ni umoja.
Kwa hivyo tumekuwa tukiangalia mambo ya watatu.
Yeah.
Tumeona katika Yohana wa kwanza inaongea juu ya hawa watatu.
Utatu
Tumetaja hawa watatu ni umoja.
ni umoja, ni mmoja.
Tena katika Yesu anapoacha wanafunzi wake ameleta mambo ya watatu hawa, ya kwamba unapobatizwa lazima ubatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Na hii utatu, watatu hawa ndio watu wanainterpret kwa njia lingine tofauti tofauti.
Ati ni Mungu watatu.
Mungu watatu.
Mwingine aliniambia eti hao ni Mungu watatu. Elizabeth, mnaabudu Mungu watatu?
So lakini si undani, kwa sababu tunaanza tu na mambo ya introduction, kujua hii mambo ya utatu inaanzia wapi. Ingawa katika Biblia neno Trinity tukubaliane kwamba hakuna katika Biblia. Hiyo ni jinsi tu watu wanajaribu kuinterpret hii mambo ya watatu hawa. Lakini Biblia inaongea juu ya watatu, utatu.
Utatu.
Hawa watatu ni muhimu katika imani ama kwa maisha ya mwanadamu. Lazima ijulikane ya kwamba we unaamini nani. Umejengwa katika hawa watatu ama nje ya hawa. Pengine kuna mmoja tu peke yake.
So pengine tuendelee kuangalia, kufuatilia hii neno watatu hawa wanatajwa tajwa katika Biblia na wanatajwa tajwa katika maisha ya mwanadamu.
Moja. Na wanafanyaje hao watatu? Sasa tuangalie kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari wa 15, 16, alafu tutaruka tusome 23. Wewe ukitaka unaweza endelea. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sasa akikuwa ndani yenu nini naendelea? 23.
Maybe hapo mwalimu, tunaona Yesu sasa anatoa ahadi kwa wanafunzi na anawaahidia kwamba kuna watu ambao
Mwingine, kuna yeye na mwingine,
ambao watakuja kukaa pamoja nao.
lakini atamuomba Baba amlete msaidizi mwingine akae naye.
Sasa tunaona kuna wa kwanza, kuna mtu wa kwanza ambao anakuja kukaa. Sasa huyo mwenye anakuja kukaa pamoja na wanafunzi ambao ni sisi. Wa kwanza ni Roho Mtakatifu ambao Yesu atamuomba kwa Baba akuja.
Baba. Kwa hivyo kuna Baba, alafu Yesu na Roho Mtakatifu. Kuna Baba, ndio nilikuwa nasema kumbe anasema nitamuomba Baba awaletee msaidizi mwingine akae nanyi.
Okay.
Kwa hivyo kuna yeye anayeomba, alafu kuna Baba na Roho Mtakatifu.
So
Ndio unaona Yohana waraka anasema watatu hawa ni mmoja.
Sasa vile tumeona ni watatu, hawa ni mmoja. Tumeona wa kwanza ambao anakuja kukaa nasi ni Roho Mtakatifu.
Ni umoja. Yeah.
Tuone wawili wengine ambao watakuja kukaa pamoja na sisi ni wakina nani? Mstari wa 23.
Wa 23 sasa ndio nilikuwa naenda pale. Anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Tumeona atamuomba Roho aje, alafu akija huyu Roho atatusaidia kuyajua yote. Alafu kisha kama nimempokea huyo Roho, maana si wa ulimwengu, ni roho ambao ulimwengu haumjui, lakini mimi namjua kwa maana anakaa kwangu. Sasa Baba anakuja na Roho Mtakatifu na Mwana wanakuja kufanya makao kwetu. Kwa hivyo Baba na Mwana wanamfuata Roho mahali yuko, wanakaa. Kwa hivyo wanaingiza ule utatu, unakuwa katika umoja.
Watatu. Kwa hivyo kitu ambao tunaanza kujifunza hapa mtazamaji ni ya kwamba kuna watatu ambao wanatajwa katika Biblia: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hawa Biblia inasema ni umoja. Hakuna mwingine wa nne kando ya hiyo. Kando ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hakuna wa nne, hakuna watatu. Vile tumeona ya kwamba hapo hata katika mambo ya utume kuna wengine walikuwa wanakuja na wajiingiza, wanakuwa wa 13, wa 100, hakuna kitu. Kwa utatu pia tunaona ni watatu tu peke yake ndio wametajwa. Na ndio Yesu anasema hawa watatu ndio watakuja kufanya makao katika maisha yetu kama mmoja, kwa sababu amesema Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu, Baba atakaa ndani yetu na Mwana anakaa ndani yetu, na hawa ni umoja.
Kwetu.
Sio ya kwamba watu watatu wanakuja kukaa.
Mwingine anasema eti yani kitu ujue mtazamaji wetu, sio watatu, ni mmoja ndani ya utatu. Ni utatu ulio mmoja. Sasa hii hesabu inakuwaga ngumu, lakini kadri tunavyoendelea utajua ni rahisi na uamini hivyo.
Maybe Biblia inaongea juu ya hii mambo ya hawa watatu, utatu ambao ni mmoja. Sasa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 pia Paulo anajaribu kueleza mambo hayo.
Inakuwa ngumu kidogo kuelewa, lakini ukikubali kuyatiisha mawazo yako chini ya miguu ya Yesu na kukubali kufundishwa, itakuwa rahisi na kuamini. Ndio ulisikia akisema mtu aaminie. Ni vigumu. Wacha tusome hiyo 16 mpaka nafikiri ni 16.
16.
Inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Hapa anasema hii siri ya utauwa ni kuu, kwa sababu huyo Mungu alidhihirishwa katika mwili. Tunaona sasa Yesu anakuja kuzaliwa, na maandiko anasema yeye ni Mungu aliyeonekana. Kudhihirishwa ni kuonekana katika mwili, na akawa na haki katika roho, kwa sababu ile siku alibatizwa Yohana akaona huwa Roho Mtakatifu akishuka mfano wa njiwa, akaonekana na haki kwa sababu ya huyo Roho, akaja pale akakaa kwake. Alafu anasema malaika wakamuona, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Ni nani aliye na utukufu? Ni Mungu peke yake. Kwa hivyo unaona vile umoja inaingia, ni siri kubwa.
Sasa hii siri kubwa ndio naona tunajaribu kuangalia ni siri, mambo ya kwa nje lingine, lugha interpretation nyingine inaweka Godhead, the Godhead ama utatu, na hawa watatu ni mmoja, na ni siri kuu kwa sababu haieleweki kwa wanadamu, kwa watu wengi.
Ni umoja.
Tutakuja tuangalie hata kwa wanafunzi wenyewe walikuwa na hiyo tatizo, na watu wengi walikuwa na tatizo. Yesu anapokuja na kuanza kusema hawa yeye na Baba na Roho Mtakatifu ni mmoja, wanashangaa ni nini hii? Na ni mtu ambao tulikuwa tumeona huyu mtu amezaliwa juzi juzi.
Mungu tatu juzi hapa.
Katika kitabu cha Marko 4:11 pia inatueleza jambo fulani juu ya hii siri na vile inatokea.
Marko 4:11 inasema, akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Aha. Kwa hivyo kwa wale ambao ni wa Mungu kama wewe na mimi, tumejaliwa kujua hii siri. Lakini wale wengine ambao hawako karibu na haya, hao sasa ni mifano tu na mifano tu, yani wanabaki hivyo. Ukiendelea pale anasema ili wakitazama, wakisikia, wasisikie, wasielewe, wasijue, kwa maana ndani yao hakuna lile hitaji la kuona ya kwamba kweli kama ni Mungu amesema basi ni hivyo. Wao wana mabishano, wanasema ni Mungu watatu, oh nyinyi mnaabudu Mungu watatu. Sasa ubishi na ushindani ukiingia hivyo, unabishana na mwenye ameleta maandiko, na yeye ndiye anayejijua na ametaka kujifunua kwetu.
Unajua mara nyingi unaposikia wale ambao wanasema mnaabudu Mungu watatu, pia ni Wakristo na wengine pia sio Wakristo.
Na waelewe.
Shida imekuwa tu ya kwamba kuelewa siri hii ya utauwa, ya uungu wa Mungu ambayo inaongea juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa kuelewa inahitaji hekima kutoka kwa Mungu, na inatakana Mungu mwenyewe akuongoze, kwa sababu tunaona ya kwamba hata wanafunzi wa Yesu na watu wengine, Yesu alipokuja na kuanza kufundisha habari hii, wengi hawakumuelewa. Wafarisayo na watu wengi hawakumuelewa, na hata wanafunzi wenyewe mara ya kwanza walikuwa na tatizo ya kumuelewa. Pengine tuone hawa vile mara ya kwanza Yesu alipokuwa anajifanya introduction ili waweze kumuelewa, unaona wanafunzi wanashangaa ni nani huyo, na Wafarisayo wanashangaa ni nani huyo Sasa
Ni nani? Ni mwana wa Mariamu, mwana wa Josefu, ama ni nani? Katika tutasoma Mathayo 16, nitaanzia mstari wake wa 13, tutasoma mpaka wa 14. Wacha tusome pamoja na wewe. 13 mpaka 14 inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Akageuka kwao. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Aha.
Yeah.
Kumbe tunaona Mungu paka afunue ndio watu wajue. Kumbe watu walaumu hawa wanaosema sisi tunaabudu Mungu watatu, ama wanasema hakuna Trinity, hakuna utatu, hakuna nini. Kumbe hawajafunuliwa mpaka Baba aliye mbinguni akufunulia kwamba yeye ndiye Mungu na yeye ndiye Roho na yeye ndiyo Mwana.
Sasa tunaona kuna matatizo hapa. Kwa sababu Yesu amejua ya kwamba watu hawamuelewi yeye ni nani.
Yeah.
Wengine sasa anauliza swali, unasikia watu hunena, mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Ni wengine wanasema yeye ni Elia, wengine wanasema John the Baptist, wengine wanasema ni moja tu ya manabii kama wengine.
Elia, Jeremia,
Hiyo swali hata ukiuliza watu wa sahihi wataeleza njia hivyo hivyo, watakuwa na tatizo kama hiyo tu.
hawajui.
Wengine watasema yeye ni nabii tu kama ya Muhammad. Wengine atasema yeye tu ni mtu mwingine alikuwa mtoto wa Maria. Mwingine atasema yani, na wengine hawa pia watakuwa ni Wakristo, wengine ambao sio Wakristo.
Wengine wanasemaga huyo ni kijana ya Mungu.
Kijana Sasa kwa hivyo kitu ambacho tunajaribu kuangalia hapa tunapoanza topic hii ya Utatu Mtakatifu ama godliness ama uungu ama Trinity vile wengine wanasema.
Kijana ya Mungu. Eh? Mm. Mm. Mm.
Sasa ni kitu tunajaribu kuangalia vile Yesu alivyoingia, tukaona watu wakawa na tatizo ya kumuelewa. Anaposema yeye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini wengine wanajaribu kuweka tofauti, wawe tofauti, wawe watatu ambao haiwezi kuingia.
Mm. Mm.
So hii swali hii bado tunaona ilitatiza Wayahudi na hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa na mara ya kwanza Yesu alipoanza kutembea nao, wamekubali kufuata Yesu, lakini bado wako matatizo kumjua ni nani huyu.
Mm. Lakini hawamjui. Mm.
Hata ukiangalia John chapter 14, Yohana hiyo kumi na John 22.
22. Acha tuangalie kwanza Mathayo 22, alafu mstari wake 41 mpaka 46. Alafu tutaenda hapo mahali pengine. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Wakamjibu wakamwambia ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Sasa wacha nisome 45. Basi Daudi alimuita Bwana, amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala kuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Pengine mwalimu hapa unasikia hili vile Yesu ameanza, ili ameanza kuleta ya kwamba Yesu katika roho.
Aulize hao wanaojua hao.
Sasa lakini sasa unaona mitume hawa kina Daudi wanamuita katika roho. Unajua Yesu anakuja katika roho na pia anakuja katika mwili. Sasa lazima wakati ambao unapotaka kumjua Yesu vizuri kwa yote, kwa moja, kwa sababu wengi wamemjua katika mwili peke yake.
Wamjue. Lazima ujue kwa yote, sio moja katika mwili.
Lakini wanasahau ya kwamba Yesu pia alikuja katika roho.
Kwa sababu Roho alikuja kwa Mariamu na akafanya akamweka Yesu ndani ya tumbo la Mariamu. Na huyu Roho sasa, hiyo ni sayansi kubwa. Nasema hivi mtazamaji wetu, nasema ninatamani sana niwe mmoja kwa wale watakaomuona Yesu. Niulize hili swali, mwambie ilikuwaje ukatoshea kwa tumbo ya Maria?
Roho alipelekaje wewe pale? Nafikiri hiyo swali ni ya maana sana na ninaweka nitajua.
So Yesu katika roho ndio unakuta ya kwamba wanamuuliza sasa anakuwa mwana wa Mungu.
Yes.
Lakini katika mwili yeye alijulikana kama mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
So ndio sasa anapokuja katika hali ya kiroho wataka wamjue katika kiroho, ndio anawaambia hapana, katika roho Yesu sio mwana wa Daudi. Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeye wa Mungu.
Na ndio utakuja kwamba katika roho ndiye anajulikana kama Mungu sasa.
Yeah.
Lakini katika mwili hapana.
Yeye ndio Mungu pamoja nasi.
Unaona? Yes.
Haya sasa, mtazamaji wetu, naona sasa tunaendelea vizuri.
Aha. Tuone
Asante.
Katika Yohana 14 aya 5 hadi 9 tunaona sasa ako na wanafunzi wake. Wanatembea vile unakuta Wakristo wengi pia ni wanafunzi wa Yesu. Nasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini shida ni ya kwamba hatujamjua, pengine tunatembea na Yesu tukisema Bwana asifiwe kwa muda mrefu, lakini bado hatumjui. Hatujajua huyu Baba ni nani, Mwana ni nani, na Roho Mtakatifu ni nani. Bado tunaona kama hawa ni Mungu watatu, ama tunaona Yesu ni mwanadamu, ni mwili. Unaona, bado tunamjua katika mwili. So hawa wanafunzi pia walikuwa na tatizo mara ya kwanza kwanza.
Asante. Tutasoma na wewe Yohana 14, nitaanzia mstari wa 5 hadi wa 9, ambayo inasema hivi: Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Alafu nitaendelea. 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Sasa haya ni mazungumzo yaliyokuweko kati ya wanafunzi na Yesu. Wanamwambia, si utuonyeshe Baba, hata kwenye unaenda wewe hatujui. Maana huko juu alianza akisema msifadhaike, mimi ninaenda kwa Baba ambaye ni baba yenu. Sasa wanasema si utuonyeshe huyo Baba. Naye anasema mtu aliyeniona mimi amemuona Baba. Mbona unasema utuonyeshe?
Najua hilo neno ndio ilitatisha sana Wayahudi.
Yeah.
Anaposema mtu ameniona, ameniona Baba.
Ameniona mimi.
Huyo mtu ni mwanadamu ambao tunaona ni mwanadamu wa kawaida, alizaliwa juzi juzi.
Anatembea, anakula, tena yeye ni Mungu.
Tena anasema anafanana na Mungu. Haiwezekani. So hiyo tutaingia kiundani tutakapoendelea kujifunza mambo haya.
Hiyo ndio.
Lakini jambo ambalo tunaangalia hapa, tunaona ya kwamba wanafunzi pia hawamuelewi. Anauliza, hata nyinyi kwa muda huu wote nimekuwa mkitembea na mimi, hamjui mimi?
Hamnijui, na mimi na Baba ni moja.
Na anasema mungali ni moja, mungalijua mimi, mungalijua Baba. So ni kumaanisha tatizo hili bado iko na watu wengi sana. Hata sasa hii kuna Wakristo wengi na wale ambao sio Wakristo pia ni wengi ambao hawajajua Mungu ni nani, Baba ni nani, na Mwana ni nani, na Roho Mtakatifu ni nani. Mpaka unakuta ya kwamba ukileta Wakristo madhehebu wote hapa kwa meza siku hii ya leo, unaona mwingine anaenda hivi, mwingine anasema huku, mwingine anasema, na wanaongea juu ya mtu mmoja tu. Vile Yesu anavyouliza, mnasikia watu wanasema mimi ni nani? Wakasema, wengine wanasema ni hivi, madhehebu hii wanasema ni hii, madhehebu hii wanasema ni hivi. So hii ni jambo ambalo tunataka tuangalie, tunaweza kutoka katika hii shida namna gani ili tuweze kumuelewa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa watatu tunaweza kuelewa namna gani? Kwa sababu usipowaelewa hakuna uzima milele kwetu. So hii ndio jambo ambalo leo tunaanza kufanya hiyo introduction ili tuweze kujifunza zaidi, Kwa sababu swali ambayo Yesu anauliza kwa wanafunzi, tena akauliza Wayahudi. Ukisoma katika Yohana 8 kuanzia 13 na 14, pia tuone tatizo baada ya kutoka kwa wanafunzi akaendelea akakutana na Wayahudi. Wayahudi hao wakawa na tatizo, wakaanza kumrushia maneno, wanamtusi, wananungunika. Hebu tusome shida ilikuwa nini?
Asante, acha tusome 12:8 Yohana 12 hadi 13, alafu tutaruka tusome 19 hadi 25.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako sio kweli. Yesu akawajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini nyinyi hamjui nilikotoka wala niendako. 19.
Sasa hapo, kwa hiyo mpaka hapo anasema ushuhuda wake ni kweli. Sasa yote ambayo tutakuwa tukisoma katika Biblia ambayo Yesu anashuhudia juu yake. Anaposema kama yeye ni Mungu, anasema yeye ni mwana wa Mungu, anasema yeye na Baba ni mmoja, ushuhuda hiyo ni ya kweli. Lakini Wafarisayo kuna wengine ambao hata wanapinga mambo hayo.
Wanakataa.
So alipoendelea kusema mambo hayo,
19 anasema, 19, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina. Wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu anaposema yeye na Baba ni mmoja, watu wanakataa. Wanasema hao ni Mungu wangapi?
Wawili.
Wawili. Akisema mimi na Roho ni mmoja, wanasema hao ni Mungu wangapi?
Watatu.
Watatu. Sasa anawaambia nyinyi mngemjua Baba, mngalimjua. Yaani hiyo ni kitambo, tangu waanze kumwabudu hawakumjua mpaka Yesu anakuja. Sasa kama hawakumjua Mungu, hawezi mjua hata huyu, hata hawezi mjua Roho.
Sasa
Kwa hivyo wewe mtazamaji wetu una bahati na mimi, kwa sababu Roho sasa anatufunulia mambo haya ambayo ni siri. Anasema yeye ni Mungu Baba na Mwana na Roho, hawa ni utatu katika umoja, na utendaji wa kazi ya ukombozi ndipo wanagawana.
Anaposema ya kwamba ukimjua yeye utamjua Baba.
Utamjua Baba, umemuona Baba,
Ukimuona umemuona Baba. Kwa sababu huwezi kuona Yesu na uone Baba wawe tofauti. Ni kitu sawa.
wako sawa,
Ukiangalia pande hii, uangalie Yesu. Turn the other side, uangalie Mungu.
utaona ni yule yule.
Yule yule tu, hakuna tofauti. So hapa ndio kitu ambayo inamtatua, ndio Biblia inasema siri hii ni kuu.
Ni kubwa,
Siri hii ni kuu.
ni kuu.
Sasa ndio unaona katika mambo hayo swali ambayo Yesu anauliza, anasema nyinyi hamunijui tena hamjui Baba. Tena the same same akamwambia wanafunzi wake hapo mwanzo mwanzo, hamunijui na hamjui Baba. Sasa hii ndio jambo ambalo pia watu wengi bado, hata Wakristo wengi bado wako katika hiyo tatizo. Hawamjua Yesu huyu ambao wanaongea juu yake, hawajui Baba.
Wala hawamjui Baba.
Sasa hii ndio jambo ambalo katika topic yetu ya kujua utatu, hawa watatu tutajifunza tujue huyu Baba, tujue Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa njia nzuri, ili tusije tukawa na tatizo vile hawa Wayahudi walikuwa nayo kumuelewa Yesu ni nani. Kwa sababu usipomuelewa utakuta ya kwamba unaanza kupingana na Biblia. Oh, Yesu huyo sio Mungu. Oh, huyo Yesu ni mwana wa Mariamu, alizaliwa juzi. Huyu Yesu alizaliwa tarehe 25. Sasa inakuwaje wanafanana na Mungu? Unaona? So pengine ni nini ilikuwa inaleta hii tatizo ambayo inafanya hawa wanafunzi mara ya kwanza kwanza hawakumuelewa, na hawa Wayahudi ingawa wako ndani ya hekalu wanaongea juu ya Mungu, lakini huyo huyo amekuja ndani yao. Huyo anasema mimi na Baba ni mmoja, na wanawafundisha, wanaanza kurusha mawe. Sasa shida walikuwa nayo namna gani? Kuelewa Mungu na Baba ni kitu gani ambayo ilikuwa nafanya hauelewi Mungu na hauelewi Mwana kwa njia nzuri.
Asante. Nafikiri mtazamaji wetu tutaangalia kitabu cha Warumi 11:33 mpaka 36, tuone shida ilikuwa ni nini ambayo ilifanya sasa hawajui kutofautisha Baba wala Mwana. Tasoma pale Warumi, nimesema Warumi ngapi?
11 33.
11 mstari wake 33 mpaka 36.
Yes.
Inasema hivi: jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Hukumu zako hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, yeye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele. Amina.
Mwalimu, kuna neno pale ambao umesoma ambao ni ya muhimu kwetu hapa. Anasema njia za Mungu na Mungu hazichunguziki.
Hauwezi kuzichunguza. Kusema Mungu watatu, ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ni Mungu watatu.
Ati sasa una
Hapana. Hata akisema mimi aliyeniona mimi amemuona Baba, unaanza kuchunguza ili kuaje.
Ati uende ufanye reasoning, yani ufanye unaanza ku reason, reasoning haitaleta vizuri.
Uanza
Right?
aingi. Anasema hiyo hata katika Isaia. Ngoja tusome na wewe mtazamaji wetu, Isaia 55. Mimi nitaongoza kwa kusoma, hata kama una Biblia yako chukua usome. 55 fungu lake la 8 na 9 inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Unaona Mungu anajisimamia mwenyewe, anasema mawazo yetu hayako kama mawazo yake, kumaanisha utendaji wake si utendaji wetu, hata mpango yetu si yake.
Na tena vile anasema ya kwamba vile mbingu na nchi ziko far apart, ndio akili zetu na akili zake iko far apart, haiwezi kuingia pamoja.
Hivyo ndivyo mawazo yake na mawazo yake mbali kabisa.
Ndio sababu akasema sasa hii akili yetu ambayo ni ndogo sana haiwezi kuchunguza hiyo akili ambayo ni ya Mungu.
Huwezi
Huwezi kuchunguza Mungu kusema ya kwamba sasa mimi leo nataka kuchunguza nianze ku reasoning, human reasoning, sio bila kutegemea ufunuo wa Mungu, unategemea human reasoning.
nataka kuona roho.
Ati sasa nielewe hii uungu ni nini, nielewe hii Trinity ni utatu ni nini. Mungu Yesu anaposema ya kwamba mimi na Baba na Roho Mtakatifu ni umoja, hiyo ni kwa human reasoning haitaingia na hautaipata na hautaenda kwa laboratory na uanze kufanya research na kujua Mungu.
Tu moja. Aingi.
Sasa mimi nataka kujua Mungu. Kujua Mungu ni tofauti. Tutaanza kwa Sabato ijayo, tutaingia part 2 tuone ni jinsi gani tunaweza kumtambua Mungu, kumjua Mungu, kama sio reasoning, kama sio kutumia akili zetu, kwa sababu tukaona kuna wale ambao wakatumia akili zao na reasoning. Walipoulizwa wanasema Yesu ni nani? Wakasema oh, ni Elia, yo ni Isaya, ni Yeremia.
Yeremia.
No, hiyo human reasoning. Wanaanza kuchunguza chunguza. Maybe tunapo
Hata alipoenda kwa Mafarisayo, unajua wao ni wasomi, wanajua maandiko, akawauliza nyinyi mnasemaje juu ya Kristo, ni mwana wa nani?
Mwana wa nani?
Akasema wa Daudi.
Wa Daudi.
Na akauliza kama Daudi alisema Bwana wa Bwana wangu, alimwambia aketi mkono wa kuume, Bwana wa Bwana wangu. Sasa
Sasa Bwana ni wangapi sasa? Bwana ni wangapi?
Bwana wa Bwana wangu alimwambia aketi mkono wa kuume.
Sio wawili.
Ni nani ako mkono wa kuume? Si ni Yesu?
Tena anasema
Na anakaa katika kiti cha Baba cha enzi.
Sasa ndio sababu tunapomalizia, hebu angalia Yohana 5:38.
Tuangalie Yohana 5:38.
Ya, tuone hapo pia Yesu akapata Wayahudi wakawa na tatizo wa kutumia akili tu, reasoning, kumwelewa ati wanasoma tu maandiko lakini hawaelewi hii maandiko lazima upate kufunuliwa imetoka wapi.
Imetoka wapi? John 5 niko pale verse 38 39 inasema hivi: mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Soma 38, 39, 39.
Oh, lakini ngoja nimalizie 40.
Hamna. Yes.
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Mm-hmm.
Aya,
Sasa hapo unaona ya kwamba ilikuwa inatakana unaposoma maandiko umuone Yesu, na kumuona Yesu lazima ufunuliwe, sio kuchunguza.
umuone Yesu.
Tumepata ya kwamba Biblia inasema huwezi kumchunguza, ati unamchunguza chunguza, you are reasoning, unaona ya kwamba huyu Yesu ni nani, huyu Mungu ni nani, Roho ni nani.
Hawezi.
Hapo ndio utajikuta ya kwamba unapata jibu tofauti. So jambo ambalo tumeona ya kwamba Wayahudi na hao wanafunzi mara ya kwanza wakawa na tatizo kwa sababu ya kuchunguza tu, kwa sababu ukijaribu kuchunguza unatumia akili zako, na Mungu amesema akili zetu na akili zake ni tofauti, haiwezi kuingia na pamoja.
Tofauti na utakata tamaa. Tofauti.
Hakuna siku utaanza kufikiria na kureason na kuchunguza na kusema sasa nimefikia Mungu, haiwezekani. Mpaka tutegemee Mungu mwenyewe. So kuanzia Sabato ijayo tutakuja tuanze tuangalie hii, tutoke kutoka katika hii tatizo ya kutomjua yeye, ili tumjue Yesu ni nani, Mungu ni nani na Roho ni nani, tufuate njia gani. Na hiyo njia itatusaidia na itakusaidia na tutakuwa wanafunzi wema sana. Kwa hivyo leo ni kama introduction tu juu ya hii Trinity ama utatu. Trinity ingawa haiko katika Biblia, ni neno tu, interpretation ya watu. Tunaongea juu ya watatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao Yesu amesema ukibatizwa unabatizwa katika jina moja ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hao watatu ni mmoja. Sasa hii umoja hii ndio utajua wanakuwaje, ni Mungu watatu ama ni Mungu mmoja?
Hapo tumeona ni moja.
Yes.
Tuombe. Asante Mungu mkuu, kwa maana siri zako umezificha, lakini umewafunulia wale watoto wachanga wanyonyao, kwa maana hayo ndio mapenzi yako yalivyokupendeza. Nasi tumelileta hili mbele ya masikio ya mtazamaji wetu na macho yake, na ni neno lako ambalo linashuhudia, kwa maana ulipokuweko hakuna mtu aliyepingana nawe ulipojibu majibu hayo. Tunaomba usimame na watu wako, Roho wako akiwa mwalimu na kufunua mafumbo ya siri, kwa maana we hauchunguziki. Tubariki tunapoenda mpaka wiki ijayo wakati kama huu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante.
Asante, Mungu aweze kubariki. Endelea kusoma hii topic zaidi, ili na kama kuna maswali tena tuulize maswali hayo, kwa sababu hii topic ya uungu inatatiza watu wengi. Mungu aweze kuwabariki.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri Tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Washindi wote wataingia katika jiji hilo, na wakipaa juu angani kama tai. Hawatachoka wala hawatazeeka, ni maisha matamu kule juu mbinguni. Mwenzangu, hebu fanya hima tukutane kule nyumbani. Washindi wote wataingia katika jiji hilo, na wakipaa juu angani kama tai. Hawatachoka wala hawatazeeka, ni maisha matamu kule juu mbinguni. Mwenzangu, hebu fanya hima tukutane kule nyumbani.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.